Yetu ya Uasin Gishu. Pia tuko na store hapa, tutakuwa na store hapa Moiben, na mnajua tuko na store ingine pale inaitwa Progressive hapo juu. Tuhakikishe ya kwamba wakulima wanaweza kupata mbolea hiyo mahali karibu, alafu hawa county governments watatusaidia katika ile inaitwa last mile, tuweze kuhakikisha ya kwamba mbolea inafika kwa wananchi, kwa wakulima hasa, ndio watusaidie kuzalisha chakula so that we can have a nation that has food security, we can reduce the cost of living, and we can manage inflation so that we can grow our economy. Vile vile nataka niwapongeze wakulima hasa kwa sababu ya mpango yenu ya diversification. Wakulima wengi sasa wanaanza kupanda kahawa, wengine wanapanda avocado, wengine wanapanda macadamia. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hiyo ndio barabara ya kuhakikisha kwamba kuna mapato ya kutosha kutoka sehemu mbalimbali. Na vile viongozi hapa wameuliza, we are going to work together with the relevant government ministries to make sure that there are adequate seedlings and support to farmers, especially as you undertake the diversification processes across this region. So tutashirikiana pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba mnapata usaidizi, utafiti na vile vile support ingine ya kuhakikisha kwamba wakulima wanaendesha kazi hiyo kwa njia ambayo itawafaidi na njia ambayo itasaidia nchi yetu kuwa na mapato ya kutosha na vile vile kuongeza mapato kwa wakulima wetu. Pia niliwaeleza ya kwamba mambo ya maziwa ni lazima tuweke mpango maalum. Pale kwa maziwa tulisema, na nimeshukuru ya kwamba bei ya maziwa ni shilingi 50 kwa mkulima. Na mimi nataka niwahakikishie, nimemwambia Waziri Oparanya ambaye anahusika na mambo ya cooperatives ya kwamba going forward we must reform KCC and make sure that it can respond to the needs of farmers. Kwa hivyo hiyo mpango tumepanga vizuri, kwa sababu hatujafikia bei ya sawasawa ya maziwa bado. We need to work hard to make sure that the price to the consumer and the price to the farmer doesn't have a very big gap. Kwa saa hizi the gap is still very big, kwa sababu consumer analipa shilingi 100, mkulima anapatiwa shilingi 50. Hii 50 ingine hapa katikati sijui inaendanga namna gani. Hapo ndio lazima tuweke, bado iko kizungumkuti hapo, tunataka kupanga tuone huyu mwenye ako hapa katikati ni nani, huyu anakula hii pesa mingi na haamuki usiku kukamua ng'ombe, hanunui chakula, hafanyi chochote. So we need to rectify hapo, and the relevant ministry is going to work so that we can make sure that ultimately the farmer gets a fair return, but also the consumer doesn't pay an exorbitant price. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Nimeona watoto wengi wamekuwa hapa kanisani. Nimepata baraka ya kusalimia watoto wengine hapa wadogo, na mnajua watoto ni baraka kwa jamii na ni baraka kwa taifa. Our children as a nation is a blessing to us as families and to us as a nation. Na hakuna taifa ambayo iko na future bila ya kuchunga watoto. Na sababu hiyo ndio tumeweka mpango kamili ya kusomesha watoto wetu. Tumeongeza budget ya masomo ya watoto wetu. Vile mmesikia, tuliajiri walimu karibu 56,000. Tunaajiri walimu wengine 20,000 Januari mwaka ujayo. Wale ambao walikuwa interns sasa tunawa transition wakuwe permanent and pensionable. Na tukiongea hivi Mnajua ya kwamba watoto wetu wanaendelea na mtihani, na mwaka ujao tutakuwa na grade 9, na katika hiyo grade 9 tunahitaji madarasa zaidi. Serikali imeweka mpango na tayari tuko katika kukamilisha madarasa 11,000 ili tuweze kuwa na transition ya sawasawa mwaka ujao. Mimi nataka niwaulize wabunge, na wako hapa kwa wengi, na wabunge wote wa taifa letu la Kenya, tuliwapatia shilingi bilioni 3 na laki 4, 3.4 billion, mtusaidie kujenga madarasa 6,000, na tulikubaliana na nyinyi ya kwamba you are going to match a shilling for a shilling. Therefore, I want to ask every member of parliament, we have committed 3.4 billion shillings to you as constituencies. Please match that money and help us construct another 6,000 classes so that we can have a smooth transition to grade 9 for all our children. Hiyo ni mpango ambayo nawauliza wabunge waweze kushirikiana na sisi, kwa sababu mambo ya masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu kwetu sisi zote. Ya pili, ningependa pia niwaulize wabunge, kwa sababu katika ile mpango yetu ya kupanga ajira ya vijana tumekubaliana tujenge ICT hubs 1450. Kila ward iwe na ICT hub. Mheshimiwa Bartoo, profesa, ujue hivyo na waheshimiwa wale wengine wote, tunataka kujua ya kwamba where is the ICT hub in every ward, ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wa Kenya kupitia kwa digital jobs tuwapange na ajira na vile vile tuwawezeshe kufikia hatima yao ya kutafuta vile wanaweza kujisimamia. Hapo katika masomo ya watoto wetu vile vile, mimi nafurahi ya kwamba tunaendelea kupiga msasa ile funding model ambaye ni student centered, ili tuhakikishe ya kwamba hakuna mtoto wa Kenya hata awe anatoka jamii maskini atakosa kwenda TVET ama university na asome kama watoto wengine wa Kenya. That is the primary objective of making sure that our student-centered funding model does not just address the issues in the university, but addresses the specific issues of every student and making sure that all our children are treated fairly and equitably so that no child, irrespective of whatever families they come from, is left behind, especially in higher education. Kwa hivyo tutaendelea kushirikiana pamoja na nyinyi hivyo ndio tuweze kutembea barabara hiyo pamoja. Nasema hivyo kwa sababu watoto ni wengi, nimeona hapa kanisani, and their future is important to us as parents and is important to us as a nation. How we treat them, how we plan for them, how they grow, how we educate them determines what kind of country we are going to have tomorrow. And it is our responsibility, all of us, as parents, as leaders, and as a nation, to plan for our children. Nataka nishukuru kanisa kwa sababu ya vile wanashirikiana pamoja na sisi katika mambo mengi ya kiserikali, ya maendeleo, hasa pale kwa matibabu. Makanisa wanatusaidia katika kusimamia zahanati, kusimamia mahospitali katika sehemu mbalimbali. Na vile viongozi hapa wamesema, pale mbeleni wenye bima ya afya walikuwa ni wale wana uwezo, na wenye kuweza kwenda hospitali ni wale wako na uwezo wa kulipa hospitali. Tumesema kama taifa, mtu akiwa mgonjwa, hakuna mtu anatamani kuwa mgonjwa.
Mtu anakuwa mgonjwa kwa sababu ya bahati ambaye haijampata vizuri, anakuwa mgonjwa. Na tunataka tuhakikishe ya kwamba mtu yeyote awe na uwezo, asiwe na uwezo, aende hospitali atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa. And that is the essence of the transition from the old model of delivery of health in Kenya and the current model. We worked on this model together. Na mimi nataka niwashukuru wabunge. Tulifanya kazi na wao, tukapitisha sheria 4 mpya ambaye sasa itaweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wote watapata matibabu bila ubaguzi, na kila mmoja wetu, haijalishi kama uko na ugonjwa wa saratani ama kansa, kama uko na ile hypertension, kama uko na blood pressure, sasa itawezekana uende hospitali utibiwe na gharama hiyo ilipwe na bima yetu sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Najua tumekuwa na changamoto kwa sababu we are transitioning from what it was to the new model. And in every transition, there will be challenges. Those challenges we are managing. Last week, tulitoa pesa ya kusaidia hospitals and dispensaries across Kenya. Next week, tutaendelea na kutoa pesa ingine until we ensure that the transition is complete. Mimi nataka niulize kila Mkenya, kila Mkenya ujisajili, kwa sababu ukishajisajili sasa tutakuwa na uwezo wa kuwa na data ya kupanga vile tutadeliver mambo ya afya kwa Wakenya. Kila mmoja wetu lazima ujisajili, na kujisajili ni bure. Kujiandikisha tu, kusema mimi ni mama fulani, mzee wangu ni fulani, niko na watoto wawili ama watatu, useme majina yao. Ndio wakati tunapangia mambo ya afya, tunajua hapa Moiben tuko na wananchi kiasi fulani, tuko na hospitali kiasi fulani, tunahitaji kupanga dawa kiasi fulani. Ndio tusiwe tunapanga mambo ya afya kiholela. We must use the benefit of having data. And that is the reason why we are asking every citizen to register so that we can be able to plan our health as a nation. We can be able to know what is the disease load in what area, and we can be able to plan ahead of time how to deliver the relevant medicines, the relevant human capital. Na vile mmesikia governors wakisema hapa, wanamalizia mkutano nafikiri kesho na officers wangu wa Wizara ya Afya ili tukubaliane vile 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 tutahakikisha ya kwamba kuna equipment katika kila hospitali katika taifa letu la Kenya. Because this time round we must get our health in the right place. Kwa hivyo mimi nataka niwaulize sisi wote tushirikiane. Kamati ya Senate ya mambo ya afya, siwe ndio chairman? Huyu ndio chairman wa kamati ya Senate ya mambo ya health. Huyu governor huyu senator wenu huyu Mandago. Yeye ndio chairman. Na tuko na chairman wa health wa National Assembly, Dr. Pukose. Na tumekubaliana na kamati zote mbili ya kwamba tutashirikiana, wao wakiwa the people's representatives, to make sure that we shepherd and guide this program so that it benefits every citizen. Haitakuwa vizuri ya kwamba ati katika Kenya kuna watu kwa sababu hawana uwezo hawawezi kutibiwa hospitalini. That is not right. Katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali, Article 43, kusema ya kwamba tupange mambo ya afya ya kila Mkenya. Kwa Kwa hivyo hiyo ndio mpango yetu, na mimi nimefurahi sana ya kwamba kufikia sasa tumefikisha wananchi karibu milioni 13 tayari wamejisajili. Na ukijisajili, kama we ni mzee, usijisajili peke yako, unajisajili na bibi yako na watoto wako, ndio hiyo iwe complete, ndio tuhakikishe ya kwamba every family is covered under our plan. Mwisho kabisa, nataka niwashukuru sana kwa yale mambo viongozi hawa wamesema, mambo ya stima. Mheshimiwa amesema hapa bado stima iko chini. Nataka niwaambie ya kwamba tuko na program ambayo inaendelea saa hii ya milioni 800 hapa Uasin Gishu, lakini nimesikia ya kwamba mnataka affirmative action. Mnataka hiyo pesa iongezwe. So nitaleta maneno kule bunge muharakishe, alafu tuongeze hiyo pesa ndio hawa wananchi waweze kupata stima. Wakati nilikuwa nasalimiana pale nje, nilikutana na rafiki yangu kutoka kule Sukute, mwingine anaitwa Rogers hapo, huyu akaniambia hata kwake hajapata stima. Wewe sasa, wewe DK, wewe mimi nilikuachia kazi ya mjumbe ya Soi, sasa unawacha huyo Rogers akuja anisumbue mimi kwa nini? Sasa wewe tafuta stima peleka kwa Rogers huyo, na mwingine alikuwa anaita na huyo CTNA huyo. Unajua hawa watu walikuwa wananisupport zamani. Sasa wewe stima ifike huko. Na asipofikisha huyu mjumbe mkuje mumshtaki kwangu. So na wengine wengi vile Mheshimiwa Professor Bartoo amesema na kazi zile zingine.